Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu, tuliweza kuangazia darsa iliyotangulia thawabu na malipo mu'min anazozipata pindi anapokuwa ni mwenye kutekeleza ibada ya funga, ibada ya saum. Na leo tutakuwa ni wenye kuangazia ni adabu gani anayefunga atakikana awe nao. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ibada yote unayofanya lazima ufuate nidhamu aliyokuwekea Mwenyezi Mungu na aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasa mmoja wetu anapofunga, ikiwa hatakuwa ni mwenye kufuata nidhamu aliyokuwa na Mwenyezi Mungu katika saumu yake, huenda ikawa sababu ya thawabu ya saumu yake kupungua, au mbaya zaidi, huenda akakosa hiyo thawabu, akawa amekaa na njaa lakini hana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Na madamu mu'min ana hamu ya kupata thawabu, basi atakikana afuate dini ya Allah kama alivyoamrishwa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fastaqim kama umirt, wewe shikamana na njia kama ulivyoamrishwa. Hasa ikiwa Rasul sallallahu alayhi wasallam ameambiwa wewe fuata dini vile nilivyokuamrisha, je, mimi na wewe tutakuwa wapi? Kwa hivyo tunapofunga ibada hii ya saum, sawaan iwe ni ya faradhi, na tumetaja aina ya tatu ya ibada ya faradhi ya wajib, au iwe ni ya sunna ambayo tumeangazia katika darsa iliyotangulia, kuna baadhi ya adabu na kuna baadhi ya nidhamu lazima yapatikane. Jambo la kwanza, unapofunga lazima ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa nia yako. Kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya watu wameamua kukaa na njaa, sababu ni kutaka kutafuta afya. Wengine wakaa na njaa sababu wataka kupunguza mwili, kwa sababu waona labda wamepana kidogo. Lakini hizi si nia nzuri na hupati thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mwajua hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, amali zenu mutalipa kulingana na nia zenu. Na siku ya Kiyama utasimama mbele ya Allah utasema, ya Rabbi, nimefanya amali fulani. Allah atakuuliza, ulifanya kwa ajili yangu? Kama umefanya kwa ajili yangu nitakulipa. Lakini mja akija akiwa amefanya amali ya khairi lakini hakufanya kwa ajili ya Allah, Allah atamwambia nenda katafute thawabu yako kwa yule uliyomfanyia, waliyadhu billah. Kwa hivyo amali yote unayofanya lazima iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata kama na ibada ya saum. Wengine hufanya kwa ajili ya kutafuta afya au ili wengine kupunguza mwili, lakini hizo si nia zilizokuwa sawa. Kwa hivyo adabu ya kwanza ni kwamba fanya kwa ajili ya Allah. Adabu ya pili, tuepukane na mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu katika saum, na Rasul ametubainishia ni mambo gani tukifanya hayamfurahishi Mwenyezi Mungu tunapofunga. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Hadith rawahu al-Bukhari. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ikiwa umefunga na kuna baadhi ya tabia uko nazo, basi Allah hataki hiyo saumu yako. Ni tabia gani? Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man lam yada'a qawla az-zuri wal 'amala bih, ikiwa tabia ya kusema uongo bado uko nayo na muamala ya uongo. Kwa hivyo kuna aina mbili ya uongo. Kuna uongo inayotokana na ulimi na kuna uongo inayotokamana na vitendo. Uongo unayotokana na ulimi ni wewe kuzungumza kadhib, zur, kuzungumza maneno ambayo ni kinyume na vile hali vile ilivyo, you are lying. Alafu kuna uongo aina ya pili, wal amala bih, wafanya muamala uongo, wamdanganya mtu. Mathalan, wewe ni mfanyabiashara, waambia hii bidhaa ni nzuri, ili hali wajua kwamba wewe si hii bidhaa, wajua kwamba iko na kasoro ama iko na aibu. Basi ujue ya kwamba amali hizi mbili ya uongo, sawaan iwe ni kwa kutamka ama iwe ni kwa vitendo, Na ili hali umefunga inakupunguzia thawabu saumu yako, bali saa zingine waweza kukosa thawabu yote. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yada' qawla zur, ikiwa umefunga lakini hujaachana na uongo katika maneno yako na matamshi yako, wal amala bih, na hujaachana na amali ya uongo na kufanya muamala ya uongo katika kazi zako, falaysa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kama huyu, fi an yadaa ta'amahu wa sharab, aache kula na kunywa. Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kama huyo na somo kama hiyo. Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya thawabu ya somo kwamba thawabu ni kubwa, epukana na hizi sifa mbaya ili thawabu yako ya somo usipunguziwe ama usije ukakosa thawabu yote. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuonya akasema, kuna baadhi ya watu wanaofunga wakitarajia thawabu lakini hawana thawabu hata moja. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', huenda mtu amefunga lakini hajapata lolote kutokana na funga yake isipokuwa njaa, lakini thawabu ni zero, hajapata kitu. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo lazima tuyajue ili tuepukane na hizi sababu zenye kutupunguzia thawabu au sababu zenye kutukosesha thawabu. Na hii hadithi ni dalili ya kwamba ruba saim, huenda mmoja amefunga, laysa lahu min siyamihi illa al-ju', huenda mtu amefunga na hana thawabu katika saumu yake, hana lolote aliyofaidika kutokana na saumu yake isipokuwa amekaa njaa bure. Sasa wewe unapofunga Ramadhan, unapofunga siku za sunna, usiwe katika kundi hili kwa sababu ya matendo unayoyafanya ukakoseshwa thawabu, waliyadhu billah. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu akatueleza mtu anapofunga kuna baadhi ya mambo akiyafanya yanamkosesha thawabu. Ni lipi? Asema Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, idha sumta, ikiwa umefunga basi usio umefunga ni mdomo peke yake huli, lakini asema idha sumta falyasum sam'ak wa basarak wa lisanaka anil kadhibi wal maharim. Jabir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, sahabi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema ikiwa mmoja wenu atafunga basi awe ni mwenye kufunga pia masikizi yake, asisikize haramu. Kadhalika wa basaruk, nawe mmoja wenu amefunga macho yake asiangalie haramu. Walisanuka, na ulimi wako pia funga anil kadhib, kutokana na uongo na maharim na mengine ambayo Mwenyezi Mungu hajakuruhusu unayotumia katika ulimi wako kama vile kusengenya na mengine. Katika adabu ambayo lazima pia mmoja wetu awe nayo anapofunga ili apate thawabu kisawasawa na ili asipunguziwe thawabu au asikose thawabu, basi awe ni mwenye kuwa na subra pindi anapokosewa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, wa in imru'un qatalahu au shatamahu falyaqul inni saim inni saim. Ikiwa mtu atakukosea ili hali umefunga, bali akutukana, bali ikafika hali yotaka kupigana na wewe na wewe umefunga, mwambie Ar-Rasul asema, mwambie huyu mtu inni saim inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi mu'min lazima awe nayo, na ni mwongozo kutoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kwamba usiwe ni mwenye kupigana unapokosewa. Si kwamba wewe ndio una makosa, wewe ndio wakosewa. Na ikiwa umekosewa na mtu amekuudhi, bali hata yuko tayari yataka kukupiga, mwambie kaa kando, inni saim inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Katika adabu nyingine ambayo lazima mmoja wetu awe nayo ni kwamba hasa hali hii niliyotaja ya mwanzo ni kwamba wewe ndio umechokozwa na kuna mtu ya kutafuta na yajaribu kupigana na wewe. Tutafute njia nyingine. Ikiwa sasa wewe ndo mchokozi inakuwaje? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, idha kana yawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Hadith rawahu al-Bukhari. Ikiwa mmoja wenu amefunga basi awe ni mtulivu, fala yarfuth, asizungumze maneno machafu, makutukana na maneno ambayo ni fahisha. Fala yarfuth wala yaskhab. As-sakhab bimaana as-siyah, asiyo ni mwenye kuzungumza kwa sauti ya juu na kupiga fujo. Kwa hivyo mmoja wetu ikiwa amefunga Na ikiwa yataka thawabu, basi afunge kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, na afunge kama alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nia yako iwe sawa, wafunga kwa ajili ya Allah, hufungi kwa ajili ya kutafuta afya, hufungi kwa ajili ya kupunguza mwili, ufunge kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kando na hayo, epukana na tabia ambazo hafai mtu anayefunga kuwa nayo. Mathalan, mtu kuzungumza maneno machafu, japokuwa kuzungumza maneno machafu lazima uepukane nayo, sawa umefunga ama hujafunga. Wasakhab bimaana siyah, mtu apiga fujo, azungumza kwa sauti ya juu. Kadhalika unapokosewa pia usiwe ni mwenye kuconfront mtu, epukana nayo, avoid confrontation kama umefunga. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akwambia chunga saumu yako, mwambie inni saim, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kadhalika katika mambo ambayo yatutia hofu ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuonya kuna watu wanafunga na hawajafaidika na saumu yao isipokuwa wamekaa na njaa peke yake, hawana thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya vitendo ambavyo vinaharibu amali zao ya saumu au inapunguza thawabu ya saumu. Watukufu wa Islamu, hizi ni baadhi ya adabu ya msingi lazima tuwe nao ikiwa tumefunga, ili tupate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu na ili tupate kufurahishwa siku ya Kiyama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema lisaimi farhatan, anayefunga ana furaha mara mbili, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i rabbi, atafurahi siku wakati anapofuturu na pia siku akija kusimama mbele ya Allah atafurahishwa kwa sababu alikuwa amefunga, na atafurahi kwamba alikuwa alifunga. Sasa wewe wafunga ukitarajia kufurahishwa siku ya Kiyama, lakini huenda ukasimama mbele ya Allah na ukakose kufurahishwa, ukaambia wewe ilikuwa ni njaa tu, hujapata kitu. Waliyadhu billah. Tuwe na hizi adabu za saum ili ibada yetu iwe kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu na kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Fastaqim kama umirt, shikamana na njia ya Allah kama ulivyoamrishwa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.